Sisi tumesimama hapa mbele yenu, wazazi wetu watukufu na wageni wetu wakarimu, ili tuwasomee alif na maana yake. Je, muko tayari kutusikiliza? Alif, Allah ndiye wa kwanza. B, Bwana wa viumbe vyote. C, tumuhimidi Mola ili tupate baraka. D, thamani ya mja ni kuwa na elimu. J, jifunze elimu, ujinga unautia. E, haya ni mapambo kwa mwanadamu. F, kheri yote huletwa na subira. Dal, dunia ni njia ya akhera. Zal, dhahabu ya roho ni radhi za wazazi wawili. Re, riziki ni maandishi, kila kiumbe ana yake. Ze, zigo la mauti ni shingoni mwako. Si, safari ya uko yataka zawadi. Shi, shida ya dunia ni raha ya akhera. Swad, subira ni ufunguo wa akhera. Twa, dhamana ya Mola haimpati mtu dhalimu. Dwe, twa ni ufunguo wa akhera. Dwe, dhamana si sifa kwa mtu wa motoni. Ai, elimu si taa kwa viumbe. Ai, thawabu si sifa kwa watu. Fahari yoyote haipendwi na Mola. Kauli njema yashinda utajiri. Kifo cha mwanazuoni ni hasara kwa viumbe. Lam, lahitaji ni majuto kwa watu wa motoni. Mim, mauti ni maangamizo kwa viumbe. Nun, ni lazima ukutane nayo. Wao, wapi utatoroka? Hayakusahau mauti, na wewe usiyasahau. Yalimchukua Mtume, na wewe utakuwachaje? Jina langu ni Sufa Omar Juma. Wanasmi Yasir Munga Swafi. Wanasmi Ali Ramadhan Suleiman. Wanasmi Muhammad Abdillah. Wanasmi Yusuf Sadiki. Wanasmi Yahya Mlongoki. Wanasmi Jina Ene Suleiman. Wanasmi Halima Said Mwanamisi.
Hao walikuwa wamesoma, lakini kwa sababu umuhimu wa alifu ndio ikabidi tuwarudishie wasome. Na kabla wageni hawajaingia rasmi, inshallah tunataka wale shairi lenu msome.
Kwanza audhu billahi minashaitani rajimu, ya pili bismillahi arrahmani arrahimu, ya tatu twasabahi ndugu zangu Waislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiria wazazi tumesikia mawaidha, ukimwendea kwa ustadhi kama mtoto amekosea usimshikie, usimfungie leso, usimfungie leso na kumsukumia vidole. Tuanza rasmi hafla yetu kwa Qur'ani Karim itakayosomwa na mwanafunzi ambaye ni Rahma Farhan.
Assalamu alaikum wa Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nuhlikil awwalin thumma nutbi'uhumul akhirin. Kadhalika naf'alu bil mujrimin. Wailun yawma'idhin lil mukaththibin. Alam nakhluqukum min ma'in mahin waja'alnahu fi qararin makin ila qadarin ma'lum faqadarna fa ni'mal qadirun. Wailun yawma'idhin lil mukaththibin. Alam naj'alil arda kifata ahya'an wa amwata waja'alna fiha rawasiya shamikhat wa asqaynakum ma'an furata. Wailun yawma'idhin lil mukaththibin. Intaliqu ila ma kuntum bihi tukadzibun. Intaliqu ila dhillin dhi thalathi shu'ab la dhalilin wa la yughni min al-lahab. Innaha tarmi bi shararin kal-qasr ka'annahu jimalatun sufr. Wailun yawma'idhin lil mukaththibin. Sadaqallahu al-azim. Wa hadha, assalamu alaykum wal afwa minkum.
Salamu Allah wa barakatuh. Inshallah ufunguzi pia baada ya Qur'ani al-Karim kidogo tutapata mashairi mawili ya qasaid moja kwa moja, alafu hotuba moja, na tuachie mambo mengine mbele inshallah. Haraka tufanye kwa ufupi mashairi mawili, mashairi mawili tu tosha.
Ni muhimu kwa kila Muislamu, Kaileta karimu ilotufahamu, tuidumisheni sote waumini, tena tuisalini kwa wakati jamani. Swala ni muhimu kwa kila Muislamu, kaileta karimu ilotufahamu, tuidumisheni sote waumini, tena tuisalini kwa wakati jamani.
Muhimu kwa kila Muislamu, kaileta karimu ilotufahamu, tuidumisheni sote waumini, tena tuisalini kwa wakati jamani. Swala ni muhimu kwa kila Muislamu, kaileta karimu ilotufahamu, tuidumisheni sote waumini, tena tuisalini kwa wakati jamani.
Kiburi tuwacheni,
Tumwabudu Manani.
Twendeni msikitini tena kwa dawamu. Kiburi tuwacheni, tumwabudu Manani. Imefaradhishwa tena juu mbinguni, ikateremshwa kwetu Islamu. Imefaradhishwa tena juu mbinguni, ikateremshwa kwetu Islamu.
Swala ni muhimu kwa kila Muislamu, kaileta karimu ilotufahamu, tuidumisheni sote waumini, tena tuisalini kwa wakati jamani. Swala ni muhimu kwa kila Muislamu, kaileta karimu ilotufahamu, tuidumisheni sote waumini, tena tuisalini kwa wakati jamani.
Swala ni nguzo kubwa tena ilo matini, mwenye kusimamisha kasimamisha dini. Swala ni nguzo kubwa tena ilo matini, mwenye kusimamisha kasimamisha dini, na mwenye
Kuiacha yupo
hasarani,
adhabu atazipata,
adhabu atazipata.
Kuanzia duniani. Swala ni muhimu kwa kila Muislamu, kaileta karimu ilotufahamu, tuidumisheni sote waumini, tena tuisalini kwa wakati jamani. Swala ni muhimu kwa kila Muislamu, kaileta karimu ilotufahamu, tuidumisheni sote waumini, tena tuisalini kwa wakati jamani.
Kuiacha yupo hasarani, adhabu atazipata kuanzia duniani, na mwenye kuiacha yupo hasarani, adhabu atazipata kuanzia duniani, atapata adhabu ndani kaburini, na siku ya hesabu atatupwa motoni, atapata adhabu ndani kaburini, na siku ya hesabu atatupwa motoni.
Ni muhimu kwa kila Muislamu, kaileta karimu ilotufahamu, tuidumisheni sote waumini, tena tuisalini kwa wakati jamani. Ni muhimu kwa kila Muislamu, kaileta karimu ilotufahamu,
Khutba Kiarabu, tasikia khutba ya Kiarabu Mbwana Nasoro, kisha tukihitimishiwa ya Kiswahili.
Kuna wazazi ambao wasikie Kiswahili.
Kuna wazazi nafikiri hawapata Kiswahili, taipata Kiswahili kie yanayoelezwa kwa lugha ya peponi ndio hatufasiriwi, lakini mpaka tujue kinachoendelea.
hapa duniani
Kwa hivyo tafsiri watatuendeshea kwa tafsiri, pamoja kwamba ni woga sana, ni wakubabaika pia, mtawapa kubabaika kwao, wanababaika.
kule wana macho
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah al-karim al-mannan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina la Mwenyezi Mungu, tutajaribu kufasiri hutuba walioisoma wenzetu kwa Kiarabu kuhusu Qur'an. Kila jinsi ya sifa njema
Ni za Mola mkarimu mwingi wa ihsani,
na akatutendea wema kwa kumleta Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kuondoa ibada za kishaitani, na akamtukuza sallallahu alaihi wasallam
kwa miujiza ya Qur'an,
na
akaijalia ni mavuno kwenye nyoyo za watu wenye imani. Na pia twamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake mbalimbali, hasa neema ya imani. Kadhalika twamtakia rehema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ameteremshiwa Qur'an, huku akisema:
Kipenzi wa umma
sallallahu alaihi wasallam, mbora wenu ni aliyejifundisha Qur'an na akaifundisha.
Amma
Baad, Mwenyezi Mungu hakufadhilisha ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko umma mwingine ila kwa sababu ya Qur'an, kwa kuwa ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yasiyofanana na maneno mengine hapa duniani.
Iwapo mtaweka mbele Qur'an katika kila jambo lenu, basi itawaongozeni mpaka mfaulu hapa hapa duniani na kesho akhera.
Itawaombeeni maghfira na radhi zake Manani.
Na iwapo mtaiweka nyuma ya migongo yenu, basi itawapelekeeni kwenye udhalilifu na
kweli hapa hapa duniani, na mtakuja angamia kwenye moto kesho akherani.
Na
ndipo leo twashuhudia wenyewe hali ilivyobadilika kwetu majumbani na makazini.
Nafikiri tumefaidika na hutuba ya Kiarabu, na kwa yule ambaye hajui Kiarabu kama mimi bamanya bamanya, alhamdulillah, sisi sema naambia ustadhi wacha Kiarabu, kipati Kiarabu hata tuliosoma bamanya bamanya tatupiga chenga, lakini Kiswahili hakuna ambaye Kiswahili champiga chenga. Kwa hivyo nafikiri mwito wa wanafunzi umefikia kwa kila mzazi na kila mmoja ameyasikia watoto wanaowaeleza wazazi wao, na kila mmoja akienda atajipanga vipi Qur'ani ataiweka kipao mbele, na wakienda shuleni akitoka form 4 na pika grade ya A. Kwa hivyo kuweka Qur'an mbele. Nafikiri ni ujumbe na umefika. Nafikiri microphone sasa tumemaliza dauri yetu iliyobakia, nafikiri Ustadh Mustafa atachukua na Mwalimu Islam, nafikiri ni dauri yake ya kucheza, ya kwamba tuelekee wapi, tuanzie wapi, tukome wapi inshallah. Nafikiri naregesha microphone ili tuone ambayo yatakuja baadaye. Nafikiri chama yuko moto moto leo, atakuzungumza na wazazi, na wazazi mtulie vizuri, kuna vinono ambao kwamba atakuahidi ili kila mmoja aweze kuleta mtoto wake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiria waliokuwa hapa kuanzia saa 8, na nashukuru mwaka huu Bwana Chairman pamoja na kamati yako pamoja na mwanafunzi mkuu aliowakilisha wanafunzi wenzake na ni mwalimu mkuu wa Amani Primary School ambaye shule inatubabaisha Changamwe nzima, Mombasa nzima, hata wamechukua kikombe, yuko hapa. Hebu simama kidogo wakuone. Huyo ni mwanafunzi wa hii madrasa, mwanafunzi wa Mwalimu Islam na ndio headmaster wa Amani Primary School ambaye inahangaisha Mombasa nzima, Mr. Ali, na ni mkubwa, sio deputy nini na nini. Na shukrani, poleni. Moja kwa moja saa hizi nataka kumwinusha ama tupeleke kipaza sauti kwa mdiru wa madrasa aweze kutueleza tutafanya nini. Lakini leo bwana chairman, wazazi saa 8 walikuwa wako hapa, wamefaidi faida kwa watoto wao, alhamdulillah, na wamewatuza, imebakia kutuzwa.
Haji amefurahisha wazazi, alhamdulillah, neema zilikuwa nyingi leo.
Maalim Islam ndiye mdiri, tusikie ujumbe wake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu mliohudhuria, waume kwa wake, kwa dhurufu nilizonazo nasikitika kuwa nazungumza hali ya kuwa nimekaa. Usawa ilikuwa nizungumze hali ya kuwa nimesimama, ili kila mmoja anione ni mrefu au ni mfupi, lakini kwa sababu ambazo haziwezi kuepukika na ni za Allah, imenibidi kwamba kwa ruksa yenu muwe radhi nizungumze haya machache ambayo nitayazungumza hali ya kuwa nimekaa, ili tutoe zawadi haraka haraka tuweze kuacha spichi kwa hawa wageni wetu ambao kwamba wamefika hapa, tupate faida ya hii hafla. Kwanza nawashukuru nyote Na nikisema hivyo sio kalimatu shukuru, itakuja baadaye, lakini nawapongeza mabwana na mabibi, wazazi wa watoto wa madrasatu hii Fathi ya Chaani kwa kuhudhuria kwenu, na kama tulivyozungumza kupitia kwa watoto wenu ya kwamba hafla itaanza saa 8. Kila mmoja katika wazazi huwa wanapenda kwamba amuone mtoto wake au amuone mjukuu wake amesimama, basi pale huwa ana furaha, hata kawa ana shilingi 10 tu akamchuzi. Lakini wale waliochelewa kuja wasitulaumu, manake arifa tumetoa kimapema ili muweze kuja mapema kushuhudia kazi kubwa walioifanya walimu ndani ya mwaka mzima. Pili, napenda kuwafahamisha kwamba wale watoto kusoma shule si sababu ya kwamba wasije madrasa, si sababu, kwani hawa vijana ambao kwamba walikuwa wanasoma shule na walikuwa wakija madrasa, mbona wamefanya vizuri katika mitihani yao? Lakini wewe mtoto wako akifika klasi ya 6 uko radhi kwamba asije madrasa aendelee na shule, wakati madrasa hajamaliza. La kusikitisha kwamba ni watoto wawili peke yao ambao watapata certificate yao ya ibtidaia leo hii, ilhali ya kwamba wao pia walikuwa wakisoma shule na wamefanya mtihani wa 8. Kwa hivyo hii ni changamoto wazazi, ya kwamba ikiwezekaniwa tuwashikilieni vyema na kuwahimiza vyema ili wapate huku na huku. La ajabu ni kwa wazazi wengine, kama nilivyozungumza, akifika klasi ya 6 basi hashughulikiwi tena kuja madarasa, ahimizwi. Na ndio mtindo ulioko mpaka ukija madarasa, ukifika darasa la 5 la 6 hakuna watoto, ni huku nyuma tu au althani kuendelea, lakini kule mbele watoto hawako, hawaji, hawahimizwi, na hakuna sababu zozote ambazo kwamba zawafanya basi je madarasa. Kwa hivyo ni changamoto ya kwamba tuyarijibuni, sio kwamba mtoto akisoma madarasa na skuli akosa. Hapana, hii ni mwito kutoka madaris yetu kushikamana nyinyi wazazi na walimu, ili kumfanya mtoto huyu aweze kupata yanayotakikaniwa kuyapata. Nafikiri mmewaona watoto pale wakiswali salatul mayit, jambo ambalo kwamba si rahisi na wala si gumu, lakini ikiwa hakustahamilishwa yule kufundishwa aliyofundishwa, sisi wafaje kila siku twafa. Kwa hivyo nawaomba tujaribu inavyowezekana kuona tuko pamoja ili tuweze kuwapeleka mbele watu wetu. Kwa hivyo wasikose kuhudhuria watu wa madarasa kwa ajili ya kuwa ati wasoma shule. Hiyo sio sababu. Jambo la mwisho ambalo napenda kwamba nilieleze na lajulikaniwa, lakini tuzungumza hatutii maanani sana, na si desturi yetu kumfukuza mtoto kwa ajili ya kwamba yeye hakuja anavyotakikaniwa. Ajabu kwamba shule unapompeleka mtoto huwa ana kila kitu kilichotakikaniwa kule shule, hata raba pia inachikiwa, kama hana raba ambayo ndio kununua raba, lakini madarasa haitilii maanani. Naomba ya kwamba Tujaribu kugeuka na kubadilika, kuona tunapeleka watu wetu mbele, ili wao ndio wazishi wetu. Kwa hivyo inshallah twaomba kwamba twataka watoto wote wawe na sare uniform. Uniform wenyewe mwaiona watoto jinsi walivyokaa pale, kila mmoja si mume si mke awe na sare yake. Kuna watoto leo wanapata karibu mwaka bado hajanunuliwa sare. Hii hatupendelei. Hii tutapeleka neno ambalo kwamba si zuri kwa mzazi kuwa mdharau, na hatutaki kukudharau wewe. Huwezi kununulia kiatu cha shilingi 1000 ushindwe sare ya shilingi 500. Hili naomba pia nalo lishike vizuri. Kwa kuwa wakati kidogo, singependa kwamba niendelee zaidi, ila nitarudisha huu usukani hapa mbele ili tuelezee yale kwa uchache tu yale walionayo hawa ndugu zetu ambao tumekuja nayo. Ni chairman wetu Sharif Hussein Twaha bin Ali Al-Haddad ambaye yuko hapa na wengineo wengi ambao tunao walimu hapa, atueleze machache kwa kulingana huu wakati vile ulivyo, ili tupate kuwapatia zawadi si nyingi ya hivyo, tuwapatie mara moja na tufunge kikao chetu. Kwa machache nasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwana Chairman, karibu hawa wageni waliohudhuria, inshallah jaribu kuzungumza nao na wewe. Fanya tafadhali.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Hakika siku hii ya hafla ya madrasa huwa ni furaha kusikiza watoto wetu hawa ambao ni viongozi wa kesho, namna wanafanya istiradhi yao, na pia tuwashukuru.